Nilikuonya mara kadhaa, lakini hukutaka kusikia sauti yangu. Kwa hiyo kama hujataka kusikia sauti yangu, maana yake wewe ni mkaidi na unahitaji ujue kwamba mimi ni nani. Sasa haya ndo matokeo yake. Nilikwambia ukae mbali na mke wangu, ukajifanya mwanaume lijali. Eh? Sasa haya ndo matokeo yake. Mtoto akililia wembe, basi itabidi umkate. Sasa wewe ndo unakukata hapa. Nasikitika kukwambia kwamba una muda mchache sana wa kuivuta pumzi ya dunia hii nzuri.
Nisamehe sana bosi, lakini kuna ukweli ndani mwake unatakiwa kujua.
Ukweli gani? Kipi cha kuniambia? Ingali ukweli na ujua na kila kitu nimekiona kiko wazi. Mr. David, nenda wasalimie kuzimu.
Ukweli mchungu we, maumivu moyoni, siri visasi, usaliti, unataka kujua ukweli, ukweli, chungu utakuliza. Oh, oh, ukweli ni mchungu we, maumivu moyoni, siri visasi, usaliti, unataka kujua ukweli, ukweli, chungu utakuliza. Ukweli mchungu, maumivu moyoni, siri visasi, usaliti, unataka kujua ukweli, ukweli mchungu we, mivu moyoni. Yeah. Ukweli mchungu, maumivu moyoni, siri visasi, usaliti, unataka kujua ukweli, ukweli mchungu we, mivu moyoni. Yeah.
Leo kuna sehemu nilikuwepo kunafanya kazi. Na nimechoka sana, yani nimechoka kweli.
Pole sana mpenzi wangu.
Ah, asante. Unajua Kidawa, wewe ni mwanamke mrembo sana. Ah, sidhani kama kuna mwanamke yote anayekufikia hapa kijijini.
Kweli?
Kweli, wewe ni mwanamke wa kipekee sana kwangu. Yaani umenifanya nijihisi mwenye bahati. Ila Kidawa, kuna kitu nataka nikwambie. Kulingana na maisha yangu hapa kijijini, nimeona ni bora niende mjini kutafuta maisha.
Nini? Yaani utoke hapa uende mjini ili unitelekeze?
Hapana Kidawa, mimi naenda kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri. Naenda kwa ajili ya kutafuta pesa ili zitusaidie mimi pamoja na wewe. Hivi unadhani tutaishi hivi mpaka lini?
Unadhani mimi huko mjini sipajui? Mjini kuna wanawake wazuri, warembo kunizidi hata mimi. Hautanisaliti kweli?
Kidawa bwana, yaani kwa jinsi ninavyokupenda, yaani umenifanya mpaka wanawake wengine naona kama wanaume wenzangu. Kwa ondoa shaka, hilo haliwezi kutokea.
Labda ardhi igeuke mbingu na mbingu igeuke ardhi. Alafu nakuahidi nikirudi nitakuja kwenu, nitatoa posa, kisha nitakuoa, utakuwa mke wangu halali.
Sawa, kama ni kweli. Kwa safari
Kesho asubuhi.
nitakukumbuka sana.
Sio wewe tu, hata mimi nitakukumbuka. Unajua siwezi kukaa mbali na wewe kwa jinsi ambavyo nakupenda. Alafu kuna kitu naomba, kesho naomba uje uniage, sawa? Ikiwa naondoka pale uje uniage pale tunapokutanaga kila siku pale njia panda.
Alafu nimekumbuka. Ngoja nitoke hapa nikachote maji kisimani. Si unajua tena mamangu pale nyumbani.
Sawa. Na mimi basi muda huo ngoja niende nikajiandae kwa ajili ya safari ya kesho.
Lakini unajua kwamba nakupenda sana.
Penda pia.
Ahadi yangu kwako ni moja tu, sitakuacha kamwe. Nakupenda usiku na mchana.
Mimi nawategemea bwana, nyie ni mahospitali. Naamini mtafanya kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo hakikisha mnamaliza na mwache ushahidi wa namna yoyote ile.
Sawa sawa bosi.
Tunaelewana eh?
Sawa sawa bosi.
Na kuhusu hela zenu baadaye nitawaingizia kwenye account.
Haina shida bosi.
Kwanza nashukuru sana. Tena nashukuru sana sana kwa kunipa hiki chombo. Kwa sababu huwezi amini. Yaani hapa nilipo nadaiwa kodi na mwenye nyumba amekuja pale nyumbani. Ametaka niondoke kabisa katika chumba chake. Yaani nilichokifanya mimi nikamwomba anipe takriban wiki hizi ambazo katika hizo wiki mbili sijui hata hiyo hela naitolea wapi ya kumpa yule mwenye nyumba. Lakini wewe kwa kunipa hiki chombo, aisee, nashukuru sana. Najua itaniokoa kwa namna moja au nyingine katika maisha.
Unajua wewe mimi ni ndugu yangu. Sijui umenielewa? Wewe mimi ni ndugu yangu sana. Yaani nikimaanisha watu wangu wa karibu, wewe ni ndugu yangu. Na ndio maana uliponielekeza changamoto yako na ukizingatia shemeji pale nyumbani, nikaona hapana. Kuna dogo alizingua kidogo kwenye pikipiki yangu, akahesabu aleti nini, unajua tena vijana mambo mengi, mpaka pikipiki yangu hiyo nikawa naikuta sehemu tofauti tofauti, nikaamua kuichukua. Sasa wewe wakati unaniambia changamoto yako, nikaona hapana, acha nikupatie hii pikipiki kwa sababu wewe una mke na una vipengele vingi sana kama hivyo vya kodi. Ila hii pikipiki sitakupatia kama hesabu wala mkataba. No, nimekupa mwezi huu mmoja, kwa maana siku 30. We pambana, tafuta kodi, weka mazingira yako vizuri, angalia nini cha kufanya. Pikipiki hii sihitaji hesabu wala nini. Usinipe hata shilingi ndani ya mwezi huu, kwa maana siku 30. Isipokuwa hichi ni chombo cha moto na unaelewa vyombo vya moto vinahitaji sana service. Swala la service lazima uwe nalo makini.
Mimi nikushukuru sana brother. Na kwenye masuala ya service nafikiri unanifahamu vizuri sana. Kwa hiyo kwenye kuweka oili, kuitunza kichombo, yani mimi nitakitunza vizuri kwa sababu ndani ya mwezi mmoja ambao umenipa, naamini nikikitunza vizuri kitanirahisishia mambo mengi sana katika maisha yangu.
Basi ndugu yangu haina tabu, wewe nikuache, lakini pia nilipitia sheli kidogo hapo nikaona ndugu yangu unaweza ukaa hauko sawa, nimekuwekea kidogo full tank hiyo ikusogeze sogeze.
Wow brother. Ubarikiwe sana brother.
Ah, mimi sinaelewa.
Shukrani sana brother. Shukrani sana brother.
Usijali. Bwana amani.
Sana.
Basi mimi nikuache ndugu yangu kwa sababu imekuwa dharura sana. Kuna mtu naenda kuonana naye hapo.
Sawa sawa.
Itakavyokuwa atanipigia basi.
Haina shida.
Basi poa kaka.
Hivi wewe muda wote ulikuwepo wapi? Eh?
Kisimani mama.
Kisima gani? Kisima cha mafuta? Eh? Ulikuwa unachimba mafuta na kuuliza? Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye wewe, yani unakaa mwanangu akili zako zote zinahamia kwake? Eh? Huyo mwanaume kama angekuwa maana wewe, si angefanya utaratibu wewe akakuoa? Eh? Yaani ni mwanaume ambaye wewe kazi yako wewe kukutana naye vichochoroni ndio unaona mwanaume wa maana katika maisha yako.
Lakini mama.
Eh, mama kitu gani? Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani huyo mwanaume siku nikimkamata na siku nikimuona atanijua mimi ni nani. Mimi siwezi kufuga ujinga ujinga hata siku moja katika maisha yangu. Yaani siwezi. Yaani wewe toka ulivyotoka muda huo na baba ulikuwa kisimani. Wewe inakuingia akilini hiyo? Eti pumbavu mmoja wewe. Aya, kwenda ndani kwenda kupika huko. Hivi huyu mtoto kuna kitu ananitafuta huyu. Eh? Yaani huyu mwanaume wa aina gani huyu ambaye mwanangu anamfanya mimi, yani akili zake zote zinahama kabisa yani. Siwezi kulea ujinga. Yaani siwezi kufuga ujinga katika maisha yangu mimi. Sijawahi kulea mtoto mshenzi mshenzi hata siku moja. Nitamweka sawa. Na anachokitafuta atakipata. Yaani mtu unaosha vyombo mtu mzima, eh? Binti yupo. Kazi yake kuzulula tu. Ya maisha yako kweli kuzaa sio kupata. Haki ya Mungu tena. Yaani kuzaa sio kupata kabisa yani. We Kidawa. Kidawa.
Mbona tumesimama tena? Eh? Kaka, unajua tu kumepambazuka saizi. Unajua tunachelewa na gari lenyewe liko moja tu, eh? Tuondoke bwana.
Tusubiri kidogo Machupa. Kidawa lazima atakuja tu. Namfahamu Kidawa hajawahi kuwa na ahadi za uongo.
Kaka, mimi nalijua itakuwa tu kazuia na mamake. Na mamake mwenyewe unamjua mjue. Yule anaonekana mwanga mwanga yule.
Machupa, ukitaka kukosana na mimi, mzungumzie vibaya mama yake Kidawa. Yule ni mama mkwe wangu mimi, mama wa mchumba wangu.
Mchumba? Huyo mchumba unamzungumzia kwa anakujua? Kaka, nisikilize kwa makini. Hii tunaondoka mjini. Tunamwacha hapa Kidawa shamba. Akitokea mwanaume yoyote yule anamuoa. Tuondoke bwana, tunachelewa.
Hey baby.
Tangu nimekuona wewe, moyo wangu umetulia.
Bila shaka umeamka salama mke wangu. Umeamkaje?
Kila ninapokuwa nawe, furaha kubwa inanijaa.
Sasa leo nawahi kutoka kwa sababu nimepata pikipiki nyingine mpya. Kwa hiyo naondoka ili kwenda kupambania kazi. Lakini nimekuachia pale mezani hela kwa ajili ya masuala yako ya msosi.
Sura yako na tabasamu lako vinanipa amani sana.
Na naomba usinipigie hesabu kwa siku ya leo kwa sababu sitaweza kurudi kwa sababu ya kazi ambayo naenda kufanya.
Wewe ndiye chaguo langu, nakupenda
Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
usiku na mchana.
Alafu mume wangu, si unajua sisi tunadaiwa hela ya kodi hapa. Vipi mwenye nyumba akija akataka hela yake?
Kuhusu mwenye nyumba usijali, nimeshaongea naye tayari na nimeomba nipe wiki 2 nitakuwa nimeshamalizia pesa yake. Kwa hiyo usijali, na ndio maana nawahi kutoka kwa ajili ya kwenda kupambania hilo swala.
Sawa, nimekuelewa.
Huu ni upendo wa kweli, sio wa mchezo hata kidogo.
Asante mke wangu. Nakupenda.
Nataka nikupe maisha yangu yote.
Poa, mzima. Mimi mzima, sijui wewe mpenzi wangu. Katoka sasa hivi tu hapa. Alafu babe, leo mume wangu amesema yani ana shift mpaka usiku, kwa hiyo hawezi kurudi. Vipi tukitoka tu tukaenda kuenjoy huko mimi na wewe leo, ikawa tu siku yetu? Ndiyo, arudi leo. Ana shift mpaka usiku, kwa hiyo tutaenjoy tu mimi na wewe mpaka. Kweli. Ndio, nipo serious. Nitafurahi. Kweli? Basi sawa, sasa hivi najiandaa nakuja. Aya, sasa hivi nakuja najiandaa. Aya, nakupenda. Aya, mpenzi wangu.
Machozi yamedondoka chini kwenye vumbi. Ahadi zako za jana leo zimekuwa dhambi. Ulinipa kiapo ukanitengenezea ngome, kumbe ulikuwa uongo ili uiumize niumie. Umevunja kila neno ukaniacha gizani. Sikutarajia hili kutoka kwako asilani. Ukweli mchungu,